Shukuru sana. Mimi nilipenda tukae hapa mpaka mfunguke muongee na umma huu, lakini wakuntum ummatan wasat, wanasema jambo zuri ni lile fupi ambalo halichoshi. Na imani hadhirin, tumefurahi kwa kuonana na viongozi wetu, na tunafanya hivi kwa sababu mafundisho ya dini wanasema maisha ni vitu viwili tu. Nilinukuu vile lilivyo la Kiarabu, wanasema innamal hayatu aqidatun wa jitihadun, maisha ni vitu viwili, Mungu na juhudi. Lazima Mungu tuwe naye, usikosee, lakini na harakati lazima ziwemo kama hizi: uchumi, elimu, afya, malezi, habari na kila kitu. Ukimili upande mmoja ukaacha lingine, basi maisha yanakuwa hayapo. Lazima maisha, Mungu awepo sana katika nafsi zetu, lakini maisha lazima tuhangaike sana, tuhakikishe afya zetu, na ndio maana tukaja na mada zetu hizi tano katika wiki hii ya Maulidi, tukaita Mtume na Jamii. Waheshimiwa, tumefanya mambo katika wiki yetu hii, achilia mbali na hizi darasa. Hizi darasa tulizigawa kwa mujibu wa majimbo yenu. Kila jimbo lilipata darasa moja. Kila jimbo lilipata darasa moja kwa mujibu wa majimbo yayo matano. Tulikwenda Temeke, tukaenda Kigamboni, tukaenda Ubungo, tukaja Ilala. Leo tunamaliza hapa nyumbani. Na watu unavyoona ni hivyo, wamekuja, wamesoma vya kushiba sana. Bila shaka sasa hamtopata kazi kubwa sana katika kuwaongoza hawa. Na leo tumekuja na muwaone hivi unavyoona mashehe wa wilaya hawa hawakukosa hata siku moja. Tukisema Ubungo wote wanakuja. Leo Kigamboni wote wanakuja. Kama hivi unavyoona Kinondoni wanakuja. Na mashehe wa kata 102, kata 102 za Dar es Salaam tumewalazimisha waje. Tukisimamisha watasimama. Wapo hapo. Kwa hiyo tumeifanya hii kazi, nyinyi mseme yale, sisi tunacheza na nyoyo. Bwana mmoja alikutwa amekaa chini tu anasomesha msaafu. Kaambia wewe vipi? Watu wanatafuta huko hela, wewe umekaa tu. Watu wanajenga majumba, wewe umekaa. Akamwambia mimi najenga nyoyo, watu wajenge nyumba. Kwa sababu hizi nyumba kama wakazi wa hizo nyumba hawajajengwa nyoyo, watumiaji wa hizi barabara mnazozijenga, madaraja unayosema, nimekusikia Bwana Mpogolo, madaraja kwa hiyo sasa tutapanda kuanzia hapa mpaka kule. Kama hatujazijenga nyoyo za watumiaji, ile barabara leo nyewe mnaifungua, kesho imeibiwa kila kitu. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo, mshirikiane na hawa watu watano wa huku. Bwana Martin, hawa unamjua, lakini uwajue wote. Mbunge bwana, ushirikiane nao sana. Wanapiga simu mpokee. Piga simu. Shehe anasemaje? Haraka sana, nabii shehe. Na wewe umpigie simu usiku wa manane, wakati mwingine mambo kama ndio tumefanya mambo haya ili watu waungane. Hii Dar es Salaam ilete maana. Dar es Salaam manake ni nyumba ya amani. Amani idumu hapa. Bila vitu kama hivi havitoweza kudumu. Kwa hiyo wiki yetu ilikuwa na activities tofauti. Tulikuwa na usafi juzi, nadhani mmeona Dar es Salaam yenu yote imekuwa safi. Kata zote wametoka watu wamesafisha. Mimi nilikwenda feri kule nikasafisha sana, chini kule nimeshuka. Nikaja Muhimbili, nikaenda Ocean Road, na wiki yetu hii itamalizika siku ya Jumatano kesho kutwa. Hapo sasa ndio muhimu tusikilizane na waheshimiwa, nitafurahi sana pamoja na majukumu yenu mengi sana. Sisi siku ile tuna mazoezi kama matatu, lakini kubwa muhimu tuna zoezi la uchangiaji wa damu. Tumeongea na watu wa Damu Salama, na jana tumefanya mazungumzo na watu wa Muhimbili pamoja na Ocean Road. Watakuja pale, wataleta wataalamu. Ndio maana tumemaliza na mada hii ya afya. Wataleta wataalamu. Tumekadiria kugema damu za watu wapatao 5,000.
Watu 5,000 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 10 jioni na kuendelea. Tunaomba sapoti yenu. Ukitokea pale shekhe Michael bwana, huyu bwana Tarimba anayo mistari, ukalala katika kile kitanda hivi unagemwa damu, huku kuna bwana Mpogoro, kule kuna, tutakuwa msiogope. Moja katika faida za kutoa damu, natamani nimsimamishe mmoja katika madaktari, lakini kanidokeza. Moja katika faida ya kutoa damu ni kwamba unasaidia kukimbiza, yani kutengeneza mapigo sahihi ya moyo wako ambayo yakitetereka yanaleta pressure na magonjwa ya moyo. Lakini inasaidia kukuweka mbali na magonjwa ya saratani ambayo hivi sasa hivi mtu akizaliwa tu anakuja nayo kensa. Nimekwenda juzi mimi pale Ocean Road, nimejionea jamaa, watu wanaumwa jana, jamaa watu wanaumwa sana. Sisi kama watu wa imani tunatakiwa ndio tuwe wa kwanza kuwasaidia hawa watu. Sadaka ya kweli wakati mwingine kumbe sio pesa, ni kuitoa nafsi yako kwa ajili ya mwenzio. Tanzania ina watu 60 milioni 60 na kitu. 60 ngapi? 62 milioni. Ukichukua Tanzania bara na visiwani. Wataalamu wale wa Damu Salama wameniambia kwa mwaka mzima wahitaji wa damu ni 600,000 tu, na hawana damu. Yaani wanaohitaji damu mwaka mzima ni Watanzania 600,000. Sisi tuko milioni 60. Kwa wastani wa asilimia ngapi? 0.000. Lakini huwezi kuamini watu wanakufa, na wanaokufa zaidi wakina mama na watoto na wale wengine wenye matatizo ya upasuaji. Daktari bingwa tulikuwa naye hapa, Dr. Muhammad Hamisi Kawambwa, wanakufa watu. Sisi watu milioni 6 tunazunguka tu, watu 600,000. Kumbe Magomeni peke yake, sio wilaya ya Kinondoni, Magomeni tu wakitokea watu 2,000 wakatoa damu, hatutokuwa na haja ya kuwasaidia watu. Lakini leo ukienda Damu Salama hakuna damu. Hivi sasa hivi tuko hapa, kuna watu wanakufa huko. Tumeliweka zoezi hili kwa ajili ya wana Dar es Salaam. Ingekuwa mambo yako ingesema Dar es Salaam oye, lakini humu ndani hatusemi. Kwa ajili ya wana wa Dar es Salaam tujitokeze siku ya tarehe 27 Jumatano kesho kutwa, Mnazi Mmoja pale, tuwachangie wenzetu damu. Tuseme ni inshallah. Hapana, tuseme ni inshallah. Kweli isiwe inshallah ya yule rafiki yangu. Waheshimiwa, mimi na rafiki yangu mmoja alinifuata siku moja hapo, akaniambia Sheikh Walid bwana, nifanyie dua nyumbani, watoto wakiniagiza jambo, akiniambia baba, ukirudi leo tuletee biskuti, nikiwaambia inshallah wanalia. Akaniambia isiwe watoto tena. Nikamwambia jitizame, inshallah yako ina asilimia ngapi katika kuwatekelezea haja zao. Baba tuletee begi, ukisema inshallah unaleta? Akasema kweli kuna tatizo, kuna tatizo. Nikamwambia basi wenzio wamefahamu inshallah sitaki hiyo inshallah yenu ndio au sitaki? Semeni inshallah. Tuwahudumie wenzetu, tuwasaidie wenzetu, tujitokeze wote. Na alhamdulillah tumepiga kampeni na waheshimiwa leo tumewaalika, wametuitikia, nao pia inshallah taala watakuwepo. Kabla hatujaswali, sasa hivi ni saa 3 kasorobo, tuna robo saa ni kwa ajili ya kuiombea taifa letu Mungu pamoja na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia katika kazi ngumu ya kuliongoza taifa hili. Sawa sawa, mashehe hapa, Sheikh Zailai, tusogeeni sasa mbele, kwa sababu sasa hilo ndio jambo kubwa. Na wewe pitisha mambo yako, unayo mambo unayataka. Nyewe wa nyuma tu wasogee, nyewe mbele kani. Una mambo unayataka na kusumbua, changanya na wewe nia yako katika dua hii kubwa sana, kumwambia Mwenyezi Mungu pamoja na kuliombea taifa hili na kumwombea mama yetu, na mimi nina jambo kadha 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 kadha. Na hakika kuna watu hapa hawana kazi, hawana, tia nia zako. Lakini kuna mtu hapa na hakika anayo kazi lakini haimlipi.
Anafanya kazi kila siku na hodari, lakini haoni chochote.
Hayya 'alal falah.